Bwana mahali hapa, tukaone ukitembea nasi, ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Mafanikio ndani ya Kristo yafaa kabisa mtu anapoamini, anapompokea Kristo, yako mafanikio ambao anayapata ndani ya nani? Ya Kristo. Na fanikio kuu la kwanza ni kumpata Yesu. Haleluya! Hakuna mafanikio yaliyo makuu zaidi ya kumpata Kristo, zaidi ya kumpokea Yesu. Ukimpokea Yesu unahesabika umefanikiwa, maana amekuepusha na utumwa wa dhambi. Mtu aliyeepushwa na utumwa wa dhambi anakuwa kwenye kundi la watu waliofanikiwa. Tunaelewana kanisa? Tuwe na kitabu cha Mithali 28 ule mstari wa 13. Mithali 28 ule mstari wa 13. Mithali 28 mstari wa 13, neno la Bwana linasomeka hivi: afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Mithali 28 ule mstari wa ngapi? Wa 13. Afichaye dhambi zake, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Haleluya! Bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata nini? Rehema. Kumbe fanikio la kwanza ni kuungama dhambi. Mtu anapoungama, anapokubali madhaifu yake, anapokubali makosa yake, anapata mafanikio ya kuwa ndani ya nani? Ya Kristo. Lakini tukificha dhambi, tukificha maovu, hatutafanikiwa. Tutaitwa ni watu tulio chini ya utumwa wa dhambi. Haleluya! Kristo anasema hivi, atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Haleluya! Sasa ili atoke katika utumwa wa dhambi, kipi kitendeke? Aziweke dhambi zake rehani, asalende, akubali, ndipo atafanya nini? Atafanikiwa. Kwa Kristo amekuja duniani kuja kutafuta kilichopotea, ukirejesha katika njia iliyo sahihi. Sasa ili akurejeshe wewe, nini ufanye? Ukubali kuwa wewe ni mwenye dhambi. Haleluya! Unajua kuna wengine unakuta anasema ndiyo, mimi japokuwa nilikuwa nimeokoka, ila mimi nilikuwa sina dhambi nyingi kivile. Huu ni ukosa maarifa. Maandiko anasema alikuja kutafuta kilichofanya nini? Kilichopotea. Ina maana wewe na mimi ni wenye dhambi chaka chakali. Haleluya! Haijalishi ukajilinganisha na huyu na yule, ikaonekana yule ni zaidi, wewe angalau, lakini wote mupo kundi moja. Sasa ili mkapate kufanikiwa, lazima mkubali kwamba kweli sisi ni wenye dhambi. Sasa ukikubali ya kwamba wewe ni mwenye dhambi, unakuja kwenye hatua ya kufanikiwa kuziungama na kuziacha. Haleluya! Anasema yeye hajaja kuhukumu bali kuokoa. Sasa ili atuokoe, lazima aachilie kwanza maarifa, tupate kufahamu ya kwamba tulikuwa kundi gani na sasa bidi tuende kundi gani. Hapo ndipo tutafanikiwa. Lakini anayeficha anaendelea na ibada akijizania yuko sawa, na nafsi na kushuhudia ya kwamba nayo yatenda si sawa, hafanikiwi. Haleluya! Ibada zitaendelea sana, maombi yataendelea sana, sadaka zitatolewa Sana, lakini kupo kufanikiwa na kuto kufanikiwa. Na kanuni ya kuto kufanikiwa ni pale ambapo hatutaki kusalenda. Haleluya! Tunaonaga hata wale wanajeshi wanapowinda wale walio majambazi, akikwambia huko chini ya ulinzi, ukinyosha mikono hawakuzuru, watakukamata, watakutia pingu, watakufanya nini? Watakupeleka kwenye gari, unaenda mahakamani. Wakisema huko chini ya ulinzi, unaendelea kukimbia, nini kinatokea? Wanakupiga shaba. Haleluya! Kwa sababu hujajiona kuona nini, una hatia. Sasa vivyo vivyo katika safari ya uokovu lazima waumini tukakubali makosa yetu ili tukatengeneze, ndipo tutafanya nini? Tutafanikiwa. Nje na hivyo mafanikio yatakuwa hakuna. Na tunasema mafanikio ni pale unapompokea Yesu. Yesu tunampokeaje? Hebu soma kile kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 3 mstari wa 20. Soma mtumishi Elia. Ufunuo 3 ule mstari wa 20. Ufunuo 3 mstari wa 20.
Tazama,
Soma, soma.
tazama nasimama mlango, tazama nasimama mlangoni.
Simama, simama, simama. Hapo soma Biblia. Simama sauti toke vizuri. Ehe.
Tazama nasimama mlangoni.
Tazama nasimama mlangoni.
Nabisha.
Nabisha.
Mtu akisikia sauti yangu
Mtu akisikia sauti yangu
na kufungua mlango,
na kufungua mlango, nitaingia kwake,
nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye,
nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami.
naye pamoja nami.
Huyo ni nani anayesema? Ni Yesu Kristo. Haleluya! Anasema fanikio la kwanza kwa mtu mwenye masikio ya kusikia, akisikia mimi naingia ndani mwake, anakuwa amepata mafanikio. Haleluya! Hawezi ukapata kufanikiwa kama Kristo hajaingia ndani yako. Amina wana Mungu. Wapendwa, tunakusanyika hapa, lakini kitu kinachotakiwa Kristo aingie ndani yako. Pamoja na yote yanayoendelea, tutaimba sana, tutashona na sare, tutarekodi, tutashuti na kushuti, lakini kinachotakiwa sana ambacho itabidi uking'ang'anie, Kristo aingie ndani yako. Haleluya! Uwe na hakika ndani yako umepata hayo mafanikio. Ukikosa hayo hakuna mafanikio. Sasa kinachofanya Kristo asiingie ndani ya wengi, wanaficha. Haleluya! Hawatubu. Mtu yuko na kiburi anaona ni sawa, yuko na hasira anaona ni sawa, yuko na matukano yuko anaona sawa, imsumbui. Haleluya! Yuko katika hali ya jinsi ya mwili, naona niko sawa. Sasa hiyo ndiyo tafsiri ya kwamba wewe unaficha. Haleluya! Kristo anapobisha, anapotumia wahubiri wa kuhubiri, wa kufungulisha mlango, wa kuonesha ni namna gani ya kumpata Kristo, unakuta unaufanya moyo wako kuwa mgumu. Sasa ukiufanya moyo kuwa mgumu, Kristo hataingia, maana hujafungua moyo wako. Lazima kanisa lifungue moyo. Haleluya, lifungue mlango ili likapate kufanikiwa. Kristo alikufa akafufuka ili kuja kuwaimarisha watu wake, kuwaachilia mafanikio ya baraka za rohoni. Maana kitakachojaa ndani ya mtu ndicho kitamtoka. Sasa ndani ya mtu kusipojaa kule kufanikiwa kwa Kristo, Kristo asipojaa ndani yake, tutakuwa tunaabudu kwa akili na maarifa.
Haleluya. Alafu ile hukumu itakuwa iko pale pale. Huko hapo umeletwa hapa, pengine Kristo anaendelea kubisha. Kuna kitu hujakiondoa, kuna kitu hujakifungua. Kristo anataka afurike ndani ya moyo wako. Uokovu si kusema mimi ni Pentecost. Amina na Mungu. Si kusema sisi ni Church of God. Uokovu ni Kristo akae ndani ya mtu. Kristo anaangalia akae ndani ya nani. Sasa ili akae ndani yako, anatuma kusafisha njia kama alivyotumwa Yohana Mbatizaji, akaitengeneza njia ya Bwana ili ajapokuja akakuta tayari mioyo imefanya nini? Imepondeka, imetubu. Lakini ikiwa kanisa limejaa masengenyo, malumbano, matukano, linaendelea tu kuimba, hiyo ni hatari. Limejihesabia haki binafsi. Na anaijua haki binafsi? Haki binafsi naijua. Mimi nampenda Yesu, nimeokoka. Matendo yako maovu, hiyo ni haki binafsi. Wewe ndio umejiamlia umeokoka. Unakiri tu kwa nini? Kwa kinywa. Lakini kuna vitu umevificha. Sasa ili tukapate kufanikiwa, twendeni tukawe wawazi. Haleluya na Mungu. Kile ambacho unaona kabisa kinanisumbua, tubu, ungama. Haleluya. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Kama unaendelea kuilea hasira, hautafanikiwa. Unaendelea kulea kiburi, hautafanikiwa. Unaendelea kuwa na majivuno, hautafanikiwa. Mungu anataka ugeuke ili apate kufanya nini? Kuingia. Muda mwingine Mungu anachelewa kuingia ndani ya mtu kulingana umeufunga moyo wako, hauingiliki. Neno ndiyo upanga, ndiyo nyundo, linakuponda lakini bado umeshupaza. Sasa hiyo itakuwa ni hatari kwa nani? Tukikosa mafanikio ya kumpata Kristo ni hasara kwa nani? Kwako. Haleluya na Mungu. Si hasara kwa mwingine zaidi ya wewe mwenyewe. Mungu akamwambia Lutu, kimbia uinusuru nafsi yako wewe na mke wako na watoto wako. Lutu mke wake alipogeuka ikawa hasara kwa nani? Kwake. Watoto wake na baba yao wakachana njia. Kilichowawezesha wakawashinda pale nini? Ni yale waliosikia wakayahifadhi kwa moyo na wakatenda vile vile. Muda mwingine tunasikia, si tunayahifadhi kwa ubongo, lakini maneno la Mungu kawaida lihifadhiwe moyoni. Si ndio kuna chemchemi za uzima? Chemchemi zinapofurika zikakute neno lipo pale, lika support, tukawe watendaji. Nje na hapo tutakuwa ni wanadini tu. Wanadini mnawaelewa? Wana sifa gani wanadini? Tunaelewa wanadini? Wana sifa gani? Hamuelewi? Jambo la kuhuzunisha. Waamuzi 10. Waamuzi 10 mstari wa 15. Sura ya 10 mstari wa 15 na 16. Mafanikio ndani ya Kristo, tunaendelea na somo letu. Waamuzi 10 ule mstari wa 15 na wa 16.
Wana wa Israeli wakamwambia Bwana, tumefanya dhambi, utufanyie yote uyaonayo kuwa ni mema, lakini tuokoe, twakusihi siku hii leo haya tu. Nao wakaiondoa hiyo miungu ya kigeni iliyokuwa kati yao, nao wakamtumikia Bwana, na roho yao na roho yake ilihuzunika kwa sababu ya msiba wa Israeli. Wana wa Israeli wakamwambia Bwana, utuokoe. Anasema wana wa Israeli wakamwambia Bwana, tumefanya dhambi. Tumefanya nini? Dhambi. Hapo wameficha dhambi, wameiweka wazi. Wameweka dhambi walioifanya, maana imewataabisha kwa kipindi kirefu. Wako mbali na Bwana, wanaishi kwa akili zao. Sasa inafika mahali wanahitaji mahusiano na Mungu wapate kufanikiwa kumpata Kristo. Itabidi wawe wawazi ya kwamba sisi tumefanya dhambi. Hawamfichi tena Bwana, hawasemewi, wao wenyewe wanakuja wanasema. Haleluya na Mungu. Muda mwingine wao utaona hata aibu, lakini kumbe ndipo najiangamiza. Mungu hawezi kuchukuliana na mtu anayefanya dhambi, lazima iweke wazi. Kitendo cha kuweka dhambi wazi unaifanya kwa tendo la imani, itoke. Haleluya.
Amen.
Tumefanya dhambi, utufanyie yote unayoyaona kuwa ni mema. Haleluya. Lakini tuokoe, twakusii siku hii ya leo haya tu. Tufanye nini? Tuokoe Bwana. Lakini ni watu watenda dhambi na wanakiri, wanakubali. Ni mara chache sana umchukue mtu muulize ya kwamba umefanya dhambi hapo akakubali. Hawezi. Haleluya. Hata ukienda kilabuni ukisema nyinyi mnatenda dhambi, watakataa. Moyo wa kuficha ndio unawafanya watu wawe mbali na nani? Na Mungu. Lakini mtu ambaye anapondeka anaona kweli amefanya dhambi, Mungu ana namna anafanya nini? Anamuepusha. Mstari wa 16, nao wakaiondoa hiyo miungu ya kigeni iliyokuwa kati yao, nao wakamtumikia Bwana. Unaona, baada ya kuungama, kuzikiri dhambi zetu, tunakuja tunaondoa vinavyotufanya tufarakane na Mungu, inayotuzuia mafanikio yetu ya ndani, tunaviondoa. Wao walipoungama hawakuishia tu kusema utuombee, utusamee, wakageuka tena, kila mtu akaingia kwa kitanda, msako ukaanza, akatoa miungu ya kigeni, wakaitupa mbali, wakaanza kumtumikia Bwana. Haleluya! Ndipo Bwana akahuzunika moyo wake kwa mateso aliyopata watu wake, akawahurumia. Muda mwingine Bwana hatuhurumii, tunaungama vizuri, tunakiri vizuri, tunarejelea yale yale. Lakini tukiungama, tukikiri, alafu yale tukayaondoa, tukayachukia, tukaanza kumtumikia Bwana, Bwana ananyosha mkono wake. Haleluya! Anatukumbatia, maana anatupenda. Sasa kinachomfanya awe mbali na sisi ni kitu kimoja: maovu, dhambi. Mungu anatupenda, si ndivyo asemavyo maandiko? Aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wa pekee. Haleluya! Kwa hiyo ni jambo la kuaminika kabisa, Mungu anatupenda, lakini kitu gani kinaweza kikatufanya tuwe mbali na Mungu? Ni miungu, maovu, kiburi, kujiamlia mambo. Haleluya. Tunapozungumzia habari za miungu, wenzetu ilikuwa ni miungu ya jinsi ya mwili. Sasa saizi vita vyetu si juu ya damu na nyama. Miungu saizi ni pamoja na uzinzi, pamoja na matukano, pamoja na hasira, pamoja na kiburi, pamoja na mambo yaliyo ya jinsi ya nini? Ya mwili. Hayo ni nini? Ni miungu. Sasa hayo ndio yanatufarakanisha na nani? Na Bwana. Na tunahitaji kutengeneza na Bwana. Tumeshaomba msamaha, tumeshaomba atusamee. Tunachokuja tunageuka. Kipi kinakufarakanisha na Mungu? Unaangalia nini? Unakuta ni uzinzi. Unaanza kushughulika na huo. Haleluya. Yesu akasema jicho moja likikukosesha ufanye nini? Ling'oe. Kwa unakuta katika tabia zako kuna moja inakukosesha, itabidi ufanye nini? Uing'oe. Anza kuitupa. Haleluya. Alafu unaendelea kumtumikia nani? Bwana. Unaanza kuyakariri yale unayofundishwa. Imeandikwa usiibe, usizini, usishuhudie uongo. Haleluya. Unaanza kutokufanya hivyo. Mungu akikuangalia anaona huruma inakushukia. Afanye nini? Anakuhurumia. Lakini tukikosa utii, tunaendelea na utumishi, tumeificha dhambi ya kiburi ndani, hakuna kufanikiwa. Itakuwa ni huzuni wapendwa, tukae miaka mingi katika huu wokovu au tukakataliwe. Yaani inaweza ikawa ni kilio, sio kwa sababu tunaenda jehanamu. Tutalia kwa maisha tuliyokuwa tunaishi, tujitofautisha na wengine, alafu mwisho wa siku tumepata hasara. Kwa hiyo kilio cha watu walio kanisani kitakuwa ni mara mbili na watu walio mtaani. Maana wewe kuna kwa sehemu ulijiepusha na mambo mengi. Ulikuwa na hofu ya nani? Ya Mungu, lakini kuna vitu ulivikumbatia. Sasa na mtu ambaye anahitaji kutengeneza na Mungu asitamani kukaa na dosari ya namna yoyote. Hata ikidhihirika aingie kujiungamanisha, kuiondoa. Wengine wanaanza kubisha, kwambia wewe una kiburi, anaanza kubishana, mimi sina kiburi, umenitazama vibaya we, au nijui vizuri tu. Lakini mtu anapoambiwa na kiburi lazima ashtuke kwanza. Maandiko amesema mjitwalie kwa kila jambo sifa njema. Ina maana hii mimi ni sifa mbaya. Mbaya, una kiburi njema. Unaanza kung'ang'ana namna gani ya kuiondoa, kuepuka. Kama amesema kwa ila, Mungu muoneshe mimi nilivyo. Ila zake zikafeli. Haleluya. Kwa wapendwa, tusije tukajidanganya tukajua uokovu ndio kukusanyika hivi. Kristo amekataa. Anasema uokovu ni kwamba nibishe, unifungulie, mimi ndo nikae ndani yako. Huo ndio uokovu. Kwa anapobisha ni pamoja na tunavyojifunza. Hivi ndo anabisha. Neno la Kristo ndio linabisha katika moyo wa mtu. Unaposikia unahubiriwa, si maneno ya mwanadamu, ni Mungu anakukumbusha ya kwamba unayoyatenda ni machukizo, acha. Haleluya. Unapoacha unatii ya kwamba ni Bwana ameniachisha, ndipo anaona hii nyumba yafaa mimi nikaishi. Roho wake anafurika juu yako, unaanza kuongozwa na Roho. Haleluya. Hii Biblia ukiisoma unaweza ukaishika, lakini bila Roho bado ni patupu. Wanafunzi wa Kristo walikaa na Yesu miaka mingapi? 3 na kuendelea. Lakini anapoondoka alisema, kaeni kwanza mjini, msifanye huduma yoyote Mpaka Roho aje juu yenu. Ina maana mimi niingie ndani yenu, ili mnapolisema hata neno la Mungu likawe na nguvu. Muda mwingine neno la Mungu, sijui kama mmefuatilia, sehemu zingine linapohubiriwa inakuwa talent show. Yaani unakuta kanisa linacheka, linatekenya neno la Mungu. Neno la Mungu anasema ni upanga, ni nyundo. Upanga tukuwekee kwa shingo na kuna tekenya, si unakuletea hofu. Haleluya! Wakuwekee nyundo kwa kichwa, itakuwa inakutekenya, inakuletea hofu kwamba hapa lolote likitokea nitafanya nini? Nitakufa. Unatetemeka. Vivyo vivyo Mungu anaposhuka katika mlima wa Sinai, maandiko anasema mlima ulitetemeka. Haleluya! Sisi tunapolisikia neno la Mungu eti tunachekelea, linatufurahisha, eh? Milima itatushinda akili. Miti ilikuwa inalitii neno la Mungu. Yesu anasema huu ukauke na unakauka. Sisi hatutii. Nimewahi kusema hata kwenye uumbaji vitu vilivyokuwa vinaumbwa vilikuwa vinamtii Mungu. Anasema uwe mua, mua unatokea. Uwe maembe, maembe yanatokea. Uwe chumvi, uwe sijui sukari, uwe nini, mua uanze kuuliza niwe mua, sukari nitaitoa wapi? Kwa nini unaumbika kuwa ni mua? Ni kwa sababu aliyesema ni nani? Aliyesema uwe mua ni nani? Ni Mungu. Huyo huyo Mungu ndo anasema usifiche dhambi. Haleluya! Lakini bado tunajikakamua. Nani awezaye kushindana na Mungu? Nani anaweza kushindana na Mungu? Kama hatuwezi, twende tukatubu, kaungame. Haleluya na Mungu. Tusipende tena nini? Dunia. Unaona huu mti ni walimao. Huu hapa tena wa kienyeji kabisa. Aliyesemaga uwe limao ni Mungu katika uumbaji wake, kwamba utafanana na mchungwa ila utakuwa mchungwa. Limao alikuanza kubishabisha, likafanya nini? Maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Pasipo neno hakuna kilichotendeka. Vivyo vivyo katika utumishi, bila neno hakuna tutakachokitenda. Haleluya! Pasipo neno hakuna tutakachokitenda. Maana mwanzo wa mafanikio yote ilikuwa ni neno. Mwanzo wa uumbaji yote ilikuwa ni neno. Neno likakuta giza, likasema na iwe nuru. Huo ni ufunuo, sisi wenyewe ni giza. Haleluya! Matendo yetu ni ya giza, lakini neno linapokuja linasema uwe nuru. Linasemaje uwe nuru? Ni wapi ambapo litasema uwe nuru? Ni pale inasema usiibe, usipoiba unaweza kuwa nuru. Haleluya! Usishuhudie uongo. Haleluya! Fanya hivi, muhimidi Mungu wako, usiache kukusanyika. Ni neno linasema. Tena bahati nzuri Mungu ametusaidia, Biblia tunaisoma kwa Kiswahili. Haleluya! Wote tunafanya nini? Tunaelewa. Tunakuwa na hakika kwamba aliyesema ni nani? Ni Mungu. Sijui ingekuwa inasoma Kiebrania, pengine upigaji ungekuwepo, imani ingekuwa haba, lakini tumerahisishiwa. Kinachosema na unathibitisha. Ila sasa dhambi ya kutokuamini ni mbaya. Aminie na kubatizwa, asiyeamini. Unaona dhambi ya kutokuamini. Kutokuamini kile kinachosemwa, kile tunachohimizwa, tutahukumiwa. Usije ukajua anayesema asiyeamini atahukumiwa, ukajua tu ni kule kwa kumkiri Yesu kuwa ni Bwana. Kule wote wanakiri. Kunakozungumziwa kutokuamini Kila ambacho utaanza kufundishwa. Haleluya. Neno linapokuongoza, maana maandiko yanasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Pasipo imani haifanyi nini? Haiwezekani kumpendeza. Kila mwendeaye Mungu lazima aamini kwanza. Utaamini kipi? Kile unachoambiwa. Unajua ndani ya Ukristo tukawa wakaidi wapendwa, tutakuwa tuko tu kwenye kikoba. Ni kikoba ambacho tunakipa tu jina la kanisa. Lakini kanisa halisi liongozwe na neno. Kile neno ambacho kinasema ndio tukafanye nini? Tukakitende. Wana wa Israeli walikuwa ni wawazi, waliungama dhambi zao, hawakuficha, hawakumficha Mungu. Wanasema sisi ni wengi wa dhambi, lakini tunakusihi sana utuangalie, ututendee yanayostahili Bwana. Alafu pamoja na kwamba tumeungama, hatuishii tu kwa midomo, hata yale aliyotufarakanisha na wewe tunayatoa. Wakafanya nini? Wakatoa, wakaendelea kumtumikia Bwana, ila bado hajawazidishia lolote, ila wakaendelea kumtumikia Bwana. Bwana akafanya nini? Akahuzunika moyo wake, roho yake ikafanya nini? Ikahuzunika dhidi ya mateso walioteswa wana wa Israeli. Vivyo vivyo mtu ambaye ana magonjwa anapokata shauri la kumpokea Kristo, Kristo anahuzunika dhidi ya mateso aliyoyateseka, ndio nakuta kuna uponyaji. Wewe angalia, kwa nini watu wanapookoka ndio wanafunguliwa? Kwa nini asiwafungue waendelee na upagani? Pale ambapo mtu anakubali ni mwenye dhambi, hafichi dhambi, anakwenda kufanya nini? Kufunguliwa. Wengi wanafunguliwa pale baada ya kumkubali Kristo. Ndivyo maandiko yasema. Hebu soma Zaburi 103 mstari wa 3. Zaburi 103 ule mstari wa 3. Bado umeitafuta.
Akusamehe maovu yako yote,
Akusamehe maovu yako yote,
akuponye magonjwa yako yote.
akuponye magonjwa yako yote. Haleluya. Kumbe tunapoungama, tunapoepuka kuficha dhambi, Mungu anaachilia nini? Kusamehewa. Baada ya kusamehewa, kuna magonjwa yanakuwa ulikuwa nayo, anafanya nini? Anakuponya. Tuelewe hilo. Kwa hapo ndio maana nasema mafanikio ndani ya Kristo. Haleluya. Nilikuwa hivi, lakini nilipomwamini Kristo, nilipomwamini nani? Kristo, akanisamehe, alafu akaachilia mafanikio ya afya. Afya njema ipo kwa nani? Kwa Kristo. Haleluya. Ndio maana kuta tukiangalia kanisa, sio wote mna mionekano mizuri, hamna aliyezofika. Haleluya. Wote mna mashavu. Haleluya. Wote mna nini? Mna mashavu. Mnaonekana vizuri. Lakini mngekuwa sehemu fulani ya kunywa vikali, mashavu angeingia ndani kwa kukunjamana kikali kinapoingia mdomoni. Wewe fuatilia wanaokunywa vikali, si lazima kunje uso. Uso na kunjamana hivyo hivyo. Umeshakufanyisha mazoezi. Sasa anapoamini Kristo anamsamehe uovu, alafu anaachilia mafanikio ya kumponya na udhaifu wote. Anasema yeye ni mwenye nguvu, anawapa nguvu wasiokuwa na nguvu. Sharti kwanza usifiche dhambi. Mungu afichwe, unajificha mwenyewe. Haleluya. Unajificha mwenyewe. Kutoka 20 ule mstari wa 6. Kutoka 20 Ule mstari wa 6.
Nami na warehemu maelfu niwapendao
Nami na warehemu maelfu niwapendao
na kuzishika amri zangu.
na kuzishika amri zangu. Kurehemu nini? Kusamehe. Haleluya! Ina maana kwamba mtu ambaye atakubali neno kile ninachomwelekeza atafanya nini? Atasamehewa. Nitasamehewa. Kwa hiyo shetani asije kudanganya kama stori zinavyokuwa mitaani, na umeenda kanisani basi litabomoka. Katayo maneno. Mungu ameweka wazi ya kwamba ni Mungu wa rehema, anarehemu maelfu na maelfu. Hapa tupo wangapi? Wachache tu. Atashindwa kuturehemu? Hatuko hata maelfu, tupo kwenye makumi. Tukiungama kikamilifu, tukajuta yaliyo mabaya, tukayachukia mabaya, tukaingia kushika amri za Bwana, anasema nitakurehemu, nitakusamehe. Nafanya nini? Alafu akikusamehe anaingia ndani yako, anaingia ndani yako. Roho wa Mungu hakai huku madhabahuni kama wengi wanavyokuzani. Kuna makanisa mengine, shirika zingine, huko hauwezi ukafika, mpaka kuna makufuli hapo, kumetengenezwa nini huko kwa watumishi madhabahuni, wananyenyekea, wanakuheshimu kwa namna ya heshima yake, lakini kumbe kuto tu kujua. Je, Mungu anakaa kwenye nyumba zilizofanywa kwa mikono ya wanadamu? Ile tu ni sisi, hali yetu na ufahamu wetu, tunaamini huku ndiko mbele za Mungu, lakini Mungu anasema nyumba yangu ni wewe. Haleluya na Mungu. Huku hata tungeweka kiti cha kukalia watumishi cha dhahabu, kama wanaficha dhambi hawatafanikiwa. Kwa Mungu anapoangalia duniani, haangalii haya maturubai, anatuangalia sisi. Hivi uso wa Bwana upo kuangalia moyo wako, uko tayari kutengeneza ili Roho wa Mungu akae ndani yako. Lakini unakuta watu siku za Jumapili wanakuwa wameokoka. Siku za lini? Jumapili. Kinachowafanya waokoke eti wapo mbele za madhabahu, wasijue madhabahu iko ndani yao. Haleluya! Itabidi waongoze katika siku zote. Kristo anasema tangu sasa mtaniabudu katika roho na kweli, hamtaenda katika huu mlima wala Yerusalemu. Ibada zenu zitakuwa rohoni. Sasa utafanyaje ibada rohoni? Kristo hajaingia. Nani atakuongoza? Kivuli chenyewe kinatembeaga bila kukiongoza. Sasa ni hivyo, kivuli ili kionekane kinatembea ni mimi nikiwa natembea. Kwa na sisi ili tuonekane tunafanya ibada, lazima ndani yetu pawepo na msababisha ibada ambaye ni nani? Kristo. Kila mtu awe na maombi ya kuchunguza moyo wake. Haleluya. Mwambie Mungu, hivi hivi nilivyo ndo wewe uko ndani kweli? Nawe yatenda haya ndio wokovu. Haleluya. Ukiona unakataliwa kwamba asio, epuka kusema sijui uliokoka tarehe ngapi, ulibatizwa, piga chini, tafuta Mungu wa kweli. Tafuta Mungu. Ukianza kusema nina miaka sijui 20 kwenye wokovu, miaka 3, wokovu unasaminishwa kwa kinachokutoka, sio zile kalenda na ratiba. Wewe mwenyewe jichunguze. Ukiangalia maandiko yanasema watendayo haya hawataurithi ufalme wa Mungu, na unayatenda bado unajitia moyo. Eti Faraja, unaona kabisa watendayo haya mara pao ni wapi?
Na wewe unayatenda, unaendelea kujihesabu upo bado na Mungu. Hao wana wa Israeli walitolewa wapi? Misri, wakiwa wameokoka. Yaani kitendo cha kuwatoa Misri, wanaenda Kanaani, wamekwisha fanya nini? Wameokoka, wameacha maisha ya Misri, wanaanza maisha mapya. Lakini ikafika wakati maandiko yanasema wakafarakana na Mungu, akawaacha. Kwa hawaanza kusema Mungu, sisi tulikuwa tumeokoka, ulitutoa na nchi ya Misri. Wanasema Bwana, tumetenda dhambi. Unajua watu walioamini kunyenyekea mbele za Mungu wanakuwa ni wagumu. Anashika ule uokovu. Kwa anaenda mbele za Mungu kama ni mwenye haki tu. Lakini maandiko tunaona kina Danieli walipomkosea Mungu wakajihesabu hawajawahi kuokoka. Walianza kulilia rehema wapate uokovu. Daudi ametembea na Mungu miaka ya kutosha, lakini alipoasi akajiona hajawahi kuokoka. Anasema, "E Bwana, uniumbie roho safi ndani yangu." Haleluya! Ina maana uingie ndani yangu, maana pasipo wewe siwezi. Hayo alikuwa ni maombi ya mtu binafsi, yeye na Mungu. Amemweka neno la Mungu hapa, alafu anajiangalia na yeye, anakuta yeye na neno viko vitu vili tofauti, au ni mafanikio. Anaanza kumtafuta Mungu wa kweli. Hizi ibada zikakuchochea kumpata Mungu wa kweli. Sikujui haunijui, hatumjui, haumjui tuliokusanyika hapa, lakini tupo hapa tuunganishwe na nani? Na Mungu. Kwa hatua ya kusema umeokoka, nani anayejua? Niwe mwenyewe. Haleluya. Kwa mfano, nimekusifu umekuwa mwaminifu, lakini nimeuzungumzia uaminifu wa hapa wa kuja kukusanyika. Sijajua moyoni mwako kwingine huko. Kwa uokovu sihesabu tu kwa kuwa mtumishi amesema nimekuwa mwaminifu basi niko heri. Bado unaendelea kujichunguza. Je, kwa Mungu nimekuwa mwaminifu? Haleluya. Hapo ndipo unafanya nini? Unaanza kujitengeneza, kurekebisha wewe mwenyewe. Wapendwa, yani uokovu ni mtu ang'ang'ane yeye mwenyewe. Kweli mtu kabisa unajua kabisa kuna jehanamu, kuna peponi. Kwenda peponi uanze kupuliziwa filimbi? Eh? Sitabidi wewe ndio ujitahidi. Ujioneshe kuwa umekubaliwa na Mungu. Paulo anamwambia Timotheo hivyo, jioneshe kuwa umekubaliwa na Mungu. Baada ya kuokoka sisi ndio tunaanza kujishughulisha. Lakini kabla hujaokoka Mungu alijishughulisha kutafuta. Akishakutafuta kuweka kwenye zizi, wewe ndio unaanza kubisha. Unaanza kubisha, unaanza kutafuta, kuhangaika ili uwe katika hali ya utakatifu. Na unakuta watu saizi yani hata kushinda ibada haoni kwamba ametenda dhambi, kuchelewa haoni kwamba ametenda dhambi, ana amani kabisa. Yaani hii haimweki chini kwamba kwa nini nimekuwa na hii tabia. Je, ndio utumishi huu? Hivi ndio roho kweli yuko ndani yangu analizia haya? Unapokuwa unapondeka, unaomba msamaha, unaepuka dhidi ya hiyo tabia. Lakini kama unaona tu ni kawaida, ile tabia inaanza kukomaa, inazaa na mimba, inazaa na watoto, unakuwa sugu. Lakini tusio wasugu kwa habari ya maovu, kwa habari yasiyopendeza Mungu, tupate kufanikiwa kweli kweli. Tuone Kristo ndani yetu akitenda nini? Akitenda kazi. Kristo akifanya nini? Akitenda kazi. Kristo.